Kwa siku ya pili sasa, viongozi wa vitengo tofauti kutoka eneo la Mlima Kenya wamekuwa wakishiriki mchuano wa gofu ulioandaliwa katika kaunti ya Nyeri na naibu rais Rigathi Gachagua. Lengo la mchuano ni kuwaleta washiriki katika kikao kimoja ili kujadili masuala yanayolikumba eneo la Mlima Kenya kwa sasa.
We also have the issue of coffee, the issue of tea, the issue of our milk, our horticulture. So those are some of the issues that basically we will be able to address in an informal way. From Meru, the issue of Miraa, from Kieni, the issue of milk, from Othaya, Tetu, the issue of coffee and tea.
K24 imebaini kwamba swala la kuongezwa kwa maeneo bunge na mgao wa fedha kupitia mfumo wa shilingi 1 kura moja ni kati ya ajenda kuu za kikao.
Our issues in the mountain are simple. It's a one man, one vote, one shilling. We don't have proper representation in parliament. I used to represent Kieni, which is 52% of Nyeri County. You can imagine representing 52% of Nyeri County and it is represented by one member of parliament. We also have a constituency like Ruiru, which has over 800,000 people represented by one member of parliament. Those are some of the issues that we want to pass on to him.
Kikao hiki pia kinajiri wakati ambapo kumekuwa na wito wa viongozi wa Mlima Kenya kuungana chini ya naibu rais kwa ajili ya kufaidi maendeleo.
Our walls are strong. What we have are cosmetic cracks, but the soul of the Mount Kenya people is one. It's one. And the soul is what is most important.
We also get together to discuss our social issues, our political issues, and our economic issues. So we are really very grateful to His Excellency the Deputy President, and I call upon him to extend the same gesture to all other aspects of our game adventures.
Mwezi jana, naibu rais alidokeza hali isiyomridhisha katika eneo hilo.
We have a few challenges here and there, people competing to be seen, to be ahead, others wanting to be seen like they are more closer to so and so, others wanting to be seen to be more educated, others looking more cleverer, others they think they are more rich, others they think they are very smart. But those differences are cosmetic.
Kufikia sasa viongozi kutoka kaunti za Meru, Laikipia, Nakuru, Nyandarua, Murang'a wamewasili Nyeri. Kamau Mwangi, K24 Wikendi.